Dalali, mbona sielewi? Si mmeniambia kwamba ile shamba linauzwa? Eh? Mbona tokea mambo kama haya?
Yule aliniambia amekatiwa kipande na baba yake kidogo auze. Cha ajabu nashangaa kuna baba yake mbio. Lakini mzee Zauya na wewe haikupaswa uje kwa hasira kama hivyo. Amekimbia yeye, kaa tusuluhishe kilichotakiwa pesa ndugu yangu. Utaishi hivyo mpaka lini? Maeneo haya ndugu yangu hayana faida. Uza upate pesa, maisha yaende mbele.
Hii akili ya kulima ulinipa wewe mpaka unifundishe kuuza. Ina maana wewe na yule mpumbavu mnashirikiana. Kuna siku moja nilikuita nyumbani mimi.
Hapana.
Wewe nyumbani kwangu pajui. Kwa nini mimi nishindwe kukuambia wewe kwamba bwana mimi shamba langu nauza? Badala yake leo unashirikiana na yule mwenda azimu kuja kunihujumu.
Baba Kalega, Mzee Zauya.
Naam.
Shamba lako linauzwa hapo chini.
Shamba langu linauzwa?
Ndio. Nimemkuta mwanamke kutoka mjini, dalali na mwanao Kalega. Nenda hapo chini sasa hivi, shamba lako linauzwa. Usichelewe.
Huyu mtoto anataka kunipanda kichwani sasa. Hili siwezi kuvumilia. Subiri sasa hivi ninge ndani unipeleke mara moja.
Akili ya mwanao si unaijua? Mimi siwezi kukupeleka. Wai mwenyewe hapo chini sasa hivi. We nenda wai sasa hivi, nenda mwenyewe.
Sawa, subiri. Hapana matatizo.
Bosi, shamba ndo hii. Umeona mgomba ulivyokubali huu? Mimi nataka hela tu hapa.
Usijali, umepata.
Na kama unavyoona kiangazi kama hiki, angalia mgomba ulivyokubali. Jiulize mvua ikinyesha itakuwaje hapa? Balaa tupu. Hapa ni mali tupu ndugu yangu, chukua pesa hizo.
Hapo hapo mlipo. Hapo. Wewe mshenzi wewe. Wewe kimbia tu, lakini nitakupata huko huko nyumbani. Una ujanja wewe. Haya, na nyinyi kilicholeta hapa nini?
Dalali, mbona sielewi? Si mmeniambia kwamba ile shamba linauzwa? Eh? Mbona tokea mambo kama haya?
Yule aliniambia amekatiwa kipande na baba yake kidogo auze. Cha ajabu nashangaa kuna baba yake mbio. Lakini mzee Zauya na wewe haikupaswa uje kwa hasira kama hivyo. Amekimbia yeye, kaa tusuluhishe kilichotakiwa pesa ndugu yangu.
Utaishi hivyo mpaka lini? Maeneo haya ndugu yangu hayana faida. Uza upate pesa, maisha yaende mbele.
Hii akili ya kulima ulinipa wewe mpaka unifundishe kuuza. Ina maana wewe na yule mpumbavu mnashirikiana. Kuna siku moja nilikuita nyumbani mimi.
Hapana.
Wewe nyumbani kwangu pajui. Kwa nini mimi nishindwe kukuambia wewe kwamba bwana mimi shamba langu nauza? Badala yake leo unashirikiana na yule mwenda azimu kuja kunihujumu. We mama, nimekwambia mimi ili shamba siuzi. Unanisikia?
Mzee, tusifikie huko. Ni kwamba tukae kidogo pale pembeni ili tuweze kuongea mimi na wewe. Yaani hapa unavyoniona leo hii ndio nimekuja mimi kuonyeshwa mipaka, wapi unapoishia mpaka na wapi unapoanzia. Hivyo basi nimeshatoa pesa yangu 300,000 taslim. Angalau basi mzee, hiyo pesa iliyobakia tuongee mimi na wewe uweze kunipatia hichi kiwanja na hili shamba.
Hiyo 300,000 huyu dalali wako na yule mwendawazimu watatafuta jinsi ya kukurudishia, lakini ili shamba nimeshasema mimi siuzi, na hapa muondoke, nitawachukulieni hatua kisheria. Muondoke sasa hivi, kinyume cha hivyo nitawachukulia hatua. Kalega, yuko wapi huyu mshenzi? We Kalega, wewe mshenzi we, hebu njoo hapa. Ulivyokuwa unakimbia kule ulifikiri sitakuona? Mbona umerudi hapa hapa? Sasa shamba langu lile mimi haliuzwi. Ile 300,000 uliyochukua unipe nirudishe.
Mzee Zauya, mimi pesa sirudishi na mimi nina haki ya kumiliki ile shamba. Kwani mimi Mzee Zauya umenitungua? Mimi si umenizaa? Tena kwa mtoto wa kike. Sina haki ya kulisi lile? Au kwa sababu mama yangu amekufa?
Mama yako ndo alikuwa mke wangu mimi. Lakini mimi na mashaka na wewe. Kwa sababu sura yako imefanana na Mtwango. Mtwango mimi alifanyia balaa ndani mwangu.
Ah, sasa nakubali. Maneno anazungumza bibi ndio haya haya. Leo anajirudia tena. Ina maana mimi mtoto wa Mtwango eh?
Eh!
Baba. Baba. Mzee Zauya. Baba. Mzee Zauya. Baba.
Mwanangu Maganga, ama kweli nimeamini kuzaa sikupata. Hali nilionayo bila msaada wako mwanangu, kweli ningeteketea. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amekupa moyo wa ukarimu na wazazi wako wamekulea vyema. Mimi mateso nayoyapata hapa si kama sikuzaa. Naye mtoto niliyemlea katika misingi mema kabisa, lakini sijui nini kilichobadilisha. Sasa mwanangu, naomba unisikilize kwa umakini sana. Maamuzi yangu mwanangu, nataka nikukabidhi mali zangu zote uwe kama mrithi wa mali zangu. Nasema hivi, mashamba pamoja na hiki kijumba kinachotaka kunitoa roho, kuanzia leo ni mali yako Maganga.
Hapana mzee, huo sio uamuzi wa busara, kwa sababu Kalega ni mwanao na ana haki zote za kulisi vitu vyote ambavyo uko navyo. Lakini pia isitoshe, huwezi kunirithisha mimi mali kwa sababu mimi na imani Kalega atajirekebisha na atakuwa mtoto mzuri. Lakini pia huwezi kumnyima Kalega mali kwa sababu ya tabia yake ambayo amekuwa nayo. Hapana mzee.
Naelewa hufanyi wewe kwa ajili ya malipo, ila naomba sasa, ukitaka mimi niondoke duniani, Nikiwa na furaha na wewe, naomba upokee haya ninayozungumza. Hivyo basi niitie mwenyekiti pamoja na wazee wawe mashahidi, nije nikukabidhi haya mashamba na hiki kibanda anachotaka kunitolea roho, vyote viwe mali yako. Hii ni kwa ridhaa yangu mwenyewe, sio kama nimelazimishwa au kwa msaada unaonipa mwanangu.
Hapana mzee, sipo tayari. Mimi sifanyi haya yote kwa sababu nipate kitu chochote kutoka kwako mzee wangu. Mimi ninafanya tu kwa sababu ni lazima binadamu niweze kusaidia watu wengine mzee wangu. Hapana, mimi siliafiki hilo kabisa. Kalega atajirekebisha tu na atakuja kuwa mtu mzuri. Hapana, mimi hapana mzee.
Hapana, usinipinge mwanangu, naomba lipokee hili na utekeleze kama ninavyozungumza.
Ha! Anataka kukurithisha?
Yaani kila kitu, nyumba yake pamoja na shamba lake, vyote amesema nataka kunirithisha mimi.
Usikubali. Usikubali kabisa akurithishe wewe kwa nasaba gani alionayo wewe. Yule ana mtoto wake, ana ndugu zake. Haya, wakisikia hilo jambo, na mtoto mwenyewe yule mwenda wazimu kichaa, akisikia hilo si atakuja kutuchomea nyumba hii sisi.
Mimi sijakubali hata hivyo.
Anataka kukurithisha kwa sababu ya wema wako. Sasa wema wako usikuponze. Mlipaji wa wema ni Mungu peke yake.
Basi mimi nitakuwa siendi tena kwa huyo mzee. Mimi sitaenda tena huko.
Sio kwamba usiende. We kwenda nenda, lakini katika akili yako ujue kwamba hayo mambo anayotaka kukurithisha wewe usikubali. Akili kichwani mwako.
Sasa yeye ananilazimisha kile kichwani mwangu nini?
Kwenda nenda bwana. Hata yule mzee atakuja kufa na kihoro. Waweja mwana wane, waweja kulumba, waweja mwana wane, waweja kulumba, waweja mwana.
Wewe kipeta wewe. Hivi wewe mama una matatizo gani wewe? Wenzako wanadanga ujanani. Ujanani uje ule kwa nani leo udange kwa babangu mzazi? Mimi vibwana uone hata aibu. Kweli?
Yaani mimi namdangia babako.
Ndio.
Nina shida gani ya kumdangia babako mimi? Na shida ya kuolewa? Eh?
Wewe si ndio mtuma mjukuu wako Maganga aje pale alete taarifa kwa babangu? Sasa anasemaje? Mwanzo na mwisho leo kuja pale kukanyaga kwenye uwanja wangu. Sitaki kuwaona. Hao mnaona nataka kufa, nataka kulisi leo mali zangu mimi.
Amakambo ako mkukwesa makambo ako. Eh? Mimi nimdangie babako na nina shida gani mimi? Eh? Kama mjukuu wangu kuja kule mimi nimtume kitu gani? Anakuja kule kumsaidia baba yako kwa sababu wewe hutaki kumsaidia. Zile kazi ambazo wewe hutaki kufanya ndio mjukuu wangu anazifanya. Sasa leo ujidai hapa namdangia dangia. Hebu ondoka na kelele zako hapa.
Kwenda wewe. Amsaidie mimi simsaidie. Yule baba yake mzazi, yule babangu mimi. Yuko wapi mjukuu wako Maganga? We Maganga. Maganga! Maganga!
Bibi, nijua siku nani kumbe unabishana na huyu mpuuzi.
Shut up wewe.
Hebu msikilize maneno yake ya ujinga anayoyaleta hapa.
Kama bibi yako anakutuma uje kumshawishi baba yangu mimi ili afe mlisi yale mashamba, hilo kwangu haliwezekani. Mimi ndio mlisi wa yale mashamba na sio wewe Maganga.
Halina akili ili lione. Yaani sisi wenzako hapa hatuna wazazi, tunatamani hata kuwa na baba. Wewe una baba unamchezea Kalega, umsaidii babako, yaani kazi mibangi tu lione vile.
Unasemaje wewe?
Mimi nimekuja pale kwenu kwa wema, yule mzee anaumwa, ndio maana nimekuja kumsaidia. Hivyo vyote unavyofikiria ni upuuzi wako tu. Sina chochote pale ninachokitaka. Yule ni binadamu, ndio maana nimekuja kumsaidia Kalega. Uwe na aibu, jitu zima.
Unasemaje wewe?
Hebu kelele, usiletee ujinga hapa.
Toka kwanza hapa.
Kama baba yako kule huyu kuja kule anakuja kumsaidia kazi unazoshindwa wewe kufanya, ndio mimi anakuja kule kuja kumsaidia. Sasa amefanya vibaya. Tuna shida ya mashamba sisi. Kama mashamba ya kwetu wenyewe yanatushinda hapa, leo tutake mashamba kwa baba yako.
Nisikilize Bi Kibeta nikwambie. Kwa nini tusishirikiane kwenye hili? Tukamuua yule mzee, tumtoe hizi andulele aliyoimeza hii. Najua wewe bibi ni wa muda mrefu. Unajua haya mazingira ya kuwatoa wale watu kama wale wazee wale wanaumwa miaka yote kufa hawafi. Tushirikiane, kama tushirikiana kwa pamoja, mimi nakuahidi tutagawana mashamba pasu kwa pasu, nakwambia kabisa.
Pasu kwa pasu tushirikiane kwenye hili kumuondoa yule mzee.
Yule mzee atakufa na utolisi chochote Kalega. Chochote utolisi na utakufa wewe, utamwacha.
Wewe Maganga, nakuheshimu unajua.
Nini? Nini? Pumbavu. Toa ushetani wako hapa.
Semaje wewe? Hapo. Wewe Maganga.
We usitolee roho mwanangu bure mjukuu wangu.
Mjinga wewe. Hawezi kunitukana mtoto mdogo kama wewe ndio unafundisha puzi wewe.
Hebu nenda bwana we.
Ah, sister.
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi, karibu.
Ah,
Tola! Tola! Kaka amekuja.
maisha yamebadilika.
Sana.
Ah, vipi?
Sawa vipi?
Kama kawaida.
Good tu.
Skanka.
Ah, sana.
Sister, vipi? Geto langu lipo lile?
Karibu.
Au sio? Tambo long time, si unajua?
Aya, na wewe kinachokufurahisha kitu gani?
He? Kwa hiyo mimi ninune, kakaangu amekuja ninune.
Sasa unajua kabisa mtu alikuja hapa mkorofi. Eh? Tena alivyokaa sio mstaarabu tena anauliza geto lake likawepo, wewe utafikiri nyumba kajenga yeye. Sipendi bwana. Mtu anapokuja awe mstaarabu. Yaani anakuja anauliza geto, geto umeona geto, geto.
Mbona niimba imba wewe?
Ah.
Vipi?
Ah. Vipi kwani ushabadilisha nguo?
Tabadilisha vipi nguo wakati begi langu li hapa? Au utaka unipe nguo zako nini? Za kimiayusho hizo.
Ah. Vipi na wewe kwani chumba chake si ushamuonyesha au bado? Haina shida shemeji bwana, karibu.
Au sio?
Eh.
Pandema.
Kalega. Karibu.
Ah, asante. Naona unaenda kisimani.
Ndiyo, karibu.
Mimi nataka nikuulize. Hivi hizi habari ninazosikia hapa kijijini ni kweli? Eti saiba yangu kaja kweli?
Ah, swaiba yako kaja tangu jana.
Ah.
Kweli tena.
Kosi kaja?
Ndiyo, amekuja.
Oyo. Unajua umepotea miaka kibao kichangu, ni miaka mingi. Wewe ulikuwa wapi wewe?
Mwanangu harakati tu mbele uko nini, si unajua?
Ah, mwanangu unajua umepotea wewe. Sasa bwana wewe unajua miaka mingi sana umeondoka hapa. Wewe ulikuwa wapi wewe?
Na mimi niko mbele kichaa wangu.
Mbele wapi sasa?
Mimi niko Marekani mwanangu.
Marekani ziko mbili hizi hizi hapa au Marekani nyingine hiyo?
Mimi niko Ulaya Marekani.
We. Kwa kina 50 Cent?
Sasa wakina 50 Cent, Fat Joe, sijui nani hao, wote hao wanangu. Yaani street moja.
Bwana. Alo mimi siamini unajua unasema hayo. Wewe mwanangu kweli unaonekana kama wewe kweli umetoka Marekani. Unajua umeiva unajua. Ah! Sasa wewe nini kimekufelisha mpaka umerudi? Unajua wenzako angalia jua lilivyo linawaka jua huku. Eh bwana. Wewe unarudi Marekani, mimi kwa mimi sasa nina watoto hata sita kule. Na zana wazungu tena ndio habari.
Si unajua mambo ya apartment nini, passport. Mimi passport yangu imeisha, afu wazee wameniokota tu. Alafu si unajua hawaelewi.
Ah, sasa hiyo permit nini hicho unasema si hivyo vinani vile vitiketi vya kusafiria vile kupandia ndege vile.
Kitabu kibuku fulani hivi. Utakijua tu.
Sasa kwa nini usingekata kingine na wewe?
Ndio nimekuja Bongo kukata huku mwanangu, kule walinirudisha afu hawaelewi, si unajua.
Sasa mwanangu sikiliza. Kama ukienda kukata tunaenda wote hii safari hii. Mimi sikuachi. Ukiondoka na mimi nipo nyuma. Ulaya wewe. Ujinga mimi niendelee kugang'asha rubu wangu hapa huku. Kiegea jua kali kama ile hapo mwanangu uko Ulaya mimi naishi huku maisha baba. Tunaondoka wote hii.
Uhakika? Unajua mimi kinachonikwamisha hapa ni nauli tu. Kitambo nilikuwa nimeshaondoka unajua.
Shilingi ngapi?
Kibosibosi kama vitu tunaondoka hata milioni 10.
Milioni 10. Ah, sema sikiliza mwanangu, hiyo sio tatizo. Wewe ni mimi nataka uniahidi tu. Tunaweza kuipata. Hiyo inapatikana. Ila nataka uniambie tunaondoka wote.
Unaondoka Kalega uhakika?
Oya sikia. Wewe unakumbuka shamba letu lile la chini kule la nini lile la nini?
Ndio bondeni kule.
Bondeni kule kule shamba la minazi ile.
Kuna eka 32 kule.
We.
Na hazijaguswa hata eka moja. Pale juu kuna shamba letu la migomba lile. Kuna eka 56. Zote hazijaguswa. Na nyumbani tuna mjengo mzuri tu. Na kule shamba ya migomba kuna mtu kafika bei milioni 75.
Hii?
Ila baba ndo anazingua zingua baba, tumetoka kukorofishana anazingua zingua ndo hivyo. Lakini hiyo sio kesi, tunaenda mwanangu.
Sasa Kalega, kweli au mashamba nini fresh. Sasa pale kile kiwanja au nyumba, si jumba la udongo tu mwanangu lile.
Wewe mzee aliuza kule chini kidogo kama eka 3 hivi. Akapata milioni ngapi? Ilikuwa milioni ngapi? Mimi aligia shilingi 5,000. Alipata milioni 6. Milioni 6 ile nani akamwambia bana sasa Kalega, hii milioni 6 inabidi hapa tuna nini? Nikamwambia sawa baba, ndio akajenga nyumba hiyo.
Sasa sikia Kalega, kama uhakika tupitie hapa homu tuicheki nyumba nini, alafu tunashuka chini bondeni kule tunaenda kucheki mashamba nini, alafu tunafanya michakato.
Basi fresh twenzetu kule ukaangalia mjengo.
Au sio?